Mwanafunzi wa kidato cha pili ameuawa kinyama katika kaunti ndogo ya Matungu katika kaunti ya Kakamega. Mauaji hayo sasa yamepelekea idadi ya watu waliouawa kufikia 8 ndani ya majuma matatu katika kaunti hiyo ya Kakamega. Mwili wa kijana huyo Sharif Odongo ulitupwa barabarani mita chache tu kutoka nyumbani kwao. Tutizame taarifa ya mwanahabari wetu Violet kutoka Kakamega.
Kisa hiki kimewashangaza wengi waliomiminika katika boma hili kushuhudia unyama uliofanyika usiku uliopita. Kulingana na simulizi ya wazazi wake, mwana wao wa miaka 19 alikuwa ameenda kudurusu vitabu na mwenzie anayeishi mita chache kutoka nyumbani kwao kama kawaida yake, kabla ya kupatikana asubuhi amefariki na majeraha ya panga kichwani.
Mtoto wangu tuliachana naye saa 2 tukishakula ugali, saa hapa jioni tumekula na yeye. Akiondoka huwa anaondoka kidogo tu kuenda kustadi na wenzake, lakini jana vile alitoka ndio vile hakurudi. Sasa nimeshindwa kujua nini imemuua. Nilimpata asubuhi ikiwa ni maiti. Tulimpata saa 12 hapo na alikuwa anavuja damu, ilikuwa bado inatiririka. Ile kitu niliona kwa mwili yake ni alikuwa amekatwa hapa mara pili, hapa hivi na hapa kwa jicho.
Tukatoa huyo mtoto nguo, mtoto alitoa damu karibu gorogoro mzima ambayo ilikuwa labda imekwama kwa kifua pale fulani. Ni kusema tu ya kwamba serikali itusaidie ili tuone kama uchunguzi utafanywa, tupate yule aliyetenda huyu mtoto wa miaka 19 form 2, alafu majibu yenyewe Mungu ndiye atapeana kwa ukamilifu.
Mwanafunzi huyo aliyetajwa na wengi kuwa mpole alifariki papo hapo, huku waliotekeleza kisa hicho wakitoweka. Sasa familia na viongozi waliofika wanaitaka idara ya usalama kukaza kamba katika kupambana na uhalifu eneoni, kwani wenyeji wamesalia kuishi kwa wasiwasi wakihofia usalama wao.
Usalama hapa Bulimbo B ama sijui kama ni Matungu, hakuna usalama.
Hata kesho kutwa tutakuwa tunazika mwingine ambaye pia alichinjwa kule Lung'anyiro. Ni jambo la kuhuzunisha, tuna wasiwasi, wanafunzi wetu wanakuja shuleni mapema, wanaondoka jioni. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ikiweza ituhakikishie usalama wanafunzi na walimu.
Hata juzi mmesikia huyo mwenye wamesema ati walimkatia tena hapo ni shemeji yangu.
Wako mstari wa mbele kukimbizana na watu ambao wanauza chang'aa. Ninauliza, mafuta ile ambayo inaenda kushika watu wa chang'aa haiwezi kuzunguka kufanya patroli ya kulinda wananchi?
Ni lazima viongozi wale wanasimamia maneno ya usalama wabebe msalaba, kwa sababu hiyo ndio jukumu lao.
Aidha, wamewataka maafisa wa polisi waliohudumu eneoni kwa muda mrefu kupewa uhamisho, baadhi wakidaiwa kushirikiana na wahalifu, kwani jumla ya watu 8 wameuawa eneoni kwa kipindi cha majuma matatu yaliyopita. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Bungoma ukisubiri kufanyiwa upasuaji.
Kumekuwa na shida mingi na watu wanalia sana. Watchmen wanauliwa, watu wanauana. Tunataka akuje hapa chini asuluhishe hii maneno. Sisi tunataka warudie ile patrol ilikuwa ya zamani. Ulikuwa unapata polisi walikuwa na patrol kila mahali. Na pia tunataka hii mambo ya security labda ikuwe devolved.
Askari mwenye amekaa hapo muda mrefu must leave. Watoke, wameshindwa kazi.
Mauaji ya mwanafunzi huyu wa kidato cha pili kimewaacha wenyeji hapa na hofu, huku wakilaumu maafisa wa polisi kwa kuzembea kazini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Matungu, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.